Pia mwanawazuoni anaendelea kuelezea nyama ya mbuzi ambayo siku ya Jumamosi itakuwa ni nyama dawa ambayo ikichanganywa na dawa maalum kabisa inaitwa Qistil Hindi. Tunasema kama yusahimu lahm almaiz musahima fi'alatin fi amaliyati binai alajsam almanaa. Tunasema kama jinsi ambavyo ulaji wa nyama dawa ambayo ni nyama ya mbuzi kama jinsi tutakavyoenda kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili, musahima, nyama hiyo, nyama dawa inaenda kuchochea vilivyo kabisa katika mwili wako, fi'alati fi amaliyatin binai al-ajsad al-manaa, kwenda kujenga shepu na muonekano na uthibati wa zile zinazoitwa red blood cell, white blood cell na chembe sahani, ambapo kwa kwetu huku tunaita kurratu hamrau damawiya, kurratu baidaa damawiya wasafahatu damawiya. Kwa hizi zinaenda kujengwa na kuwa imara zaidi. Kwa hivyo maana yake ni nini? Maana yake utakapoitumia hii nyama dawa utaenda kujenga zile chembe chembe kinga za mwili wako, na ukishazijenga na zikawa ni imara, maana yake ni nini kinachoenda kutokea? Itakuwa kwamba mwili wako utakuwa ni thabiti, mwili wako utakuwa na kinga katika hali ambayo kupata maradhi ambukizi kwako, maradhi yenye kushambulia mwili wako itakuwa kwako imekwisha ondoka, kwa sababu mwili wako utakuwa na kinga iliyokamilika kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaitana kwa kauli iliyokuwa nzuri kwamba siku ya Ijumamosi na Ijumapili yake ni siku mujarabu sana kwa kwenda kurudisha afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya mashetani, afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya machawi, afya zetu zilizotoweka kwa sababu ya maradhi ya kibiolojia. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufata tiba za kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaenda kuyaondosha haya kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia tunasema wallati tusaidu bishaklin ali fi muqawamati aljismi bashar ladidi min alamrad. Lakini pia utumiaji wa nyama dawa ambayo tunaenda kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili inaweza kusaidia vizuri kabisa kwa kiwango kikubwa kabisa kwa kuweza kuweka mwili wako uwe vizuri na uweze kuondokana na maradhi liadidi min al-amrad, yani kwa maradhi mengi sana yanaweza kukuondoka katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, maradhi nyemelezi, maradhi yaliyopo ndani ya mwili wako, yote kwa upamoja wake, ukienda kuitumia nyama dawa. Kwa nini tunaita nyama